Hayo ni kwamba mhubiri Ezekiel Oduor wa kanisa la New Life ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 baada ya mahakama ya Shanzu kuamuru aachiliwe kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha ambao ungemsababisha mhubiri huyo kuendelea kuzuiliwa zaidi. Aidha, kufikia sasa miili 100 imefanyiwa upasuaji huku miili 11 ikitarajiwa kufanyiwa upasuaji hapo kesho. Tupate taarifa hiyo na Audrey Cherotich.
Mwendo wa saa 10 alasiri hii leo.
To a bond of 3 million shillings with one surety of similar amount or an alternative of cash bail of 1.5 million shillings.
Kauli yake hakimu mkuu Joe Omido lilirejesha tabasamu usoni mwa mhubiri Ezekiel Oduor alipoachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5. Upande wa mashtaka ulikuwa umewasilisha ombi la kutaka mhubiri Ezekiel kuendelea kuzuiliwa kwa siku 30 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wake.
I want the Supreme Court called hot air. It's full of sound and fury, signifying nothing.
Mahakama ya Shanzu likatupilia mbali ombi hilo. Ezekiel Odero atahitajika na mahakama kujiwasilisha kila wiki katika afisi za idara ya upelelezi na jinai.
D, the respondent shall report to the investigating officer once a week on a day of the week and time of the day to be agreed upon by the prosecution counsel and the defense counsel.
Huku hayo yakijiri, idadi ya miili iliyofanyiwa upasuaji imefikia 100. Hapo kesho ni miili 11 ambayo itafanyiwa upasuaji kwenye shughuli za uopozi wa watu wapatao 111 ambao wamefariki.
Many of them were severely decomposed, being that 23 of them were severely decomposed, 11 were just moderately decomposed, but 2 were mild, meaning that they were not badly decomposed. The cause of death from all of this, majority we found that they were died because of features of starvation, which were 23 of them. 4 of them we found that they had asphyxia. And remember I told you asphyxia is someone who was denied oxygen prior to death. 7 of them we were unable to ascertain why they died because of the level of decomposition. Then we found a child who had head injury. We also found an adult who had a disease, chronic disease, because we found that she had a kidney and a heart disease.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.